Ni unyama na ukatili. Ah, masikini. Mama amwagiwa petroli, achomwa moto hadi kufa. Mwandishi wa stori hii ni Nelson Bonzo, mimi naitwa Salma Hamim. Mama mmoja ajulikanaye kwa majina ya Lucia Keraka mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Kerende wilayani Tarime mkoani Mara, amefariki dunia baada ya kumwagiwa petroli kisha kulipuliwa kwa moto na mwanamke mwenzake. Mauaji hayo yametokea Alhamisi iliyopita kutokana na kile kinachodaiwa ni wivu wa mapenzi. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa aitwaye Joyce au Mama Pili alikuwa akihisi marehemu anatembea na mume wake na ndipo alipofanya tukio hilo la kinyama. Shuhuda mmoja wa tukio hilo ambaye aliomba jina lake kuhifadhiwa alisema Mama Pili alikuwa akimlalamikia marehemu mara kwa mara kutembea na mumewe na akadai atamuonyesha cha mtema kuni. Ndipo siku hiyo ya tukio, nje kidogo ya nyumbani kwake, alipomwagia petroli na kumchoma moto na marehemu kuungua vibaya mwili wake. Baada ya kuunguzwa alikimbizwa hospitali ya wilaya baada ya kupata PF3. Hata hivyo alifariki dunia kabla ya kupewa matibabu ya kutosha. Imeelezwa kuwa mara Joyce alipopata taarifa kuwa mbaya wake amefariki dunia alitoweka, na kuna habari ambazo hazijathibitisha zinazodai kwamba amekimbilia nchini Kenya kukwepa mkono wa sheria. Mama mwingine ambaye anafanya biashara ya vitumbua aliomba jina lake pia lihifadhiwe alisema siku moja alishuhudia marehemu Lucia akibanwa na Mama Pili kwa madai kwamba anatembea na mumewe na kwamba anamsababishia matatizo ya malezi. Ugomvi huo ulitokea mbele yangu na ulikuwa mkubwa, ikabidi watu kuingilia na kuamulia, lakini Mama Pili alidai kwamba hawezi kumwacha hivi hivi, ni lazima amkomeshe, alidai mama huyo. Global TV tulifika ofisi ya polisi ya Nyangoto ambapo polisi wa hapo walithibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini wakasema msemaji wao ni kamanda wa polisi wa mkoa. Bila kusita, Global tulichapa mwendo hadi ofisi ya kijiji cha Kerende na kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho Mniko Mgabe ambaye alithibitisha kutokea kwa tukio hilo. Kusema kweli, alichokifanya mama huyo ni ukatili mkubwa, kuchukua hatua ya kummwagia mwenzake petroli na kumlipua kwa moto ni unyama mkubwa. Kwa sasa watu wamegeuka na kuwa na roho za kinyama, alisema kwa masikitiko kiongozi huyo wa kijiji. Naye kaka wa marehemu alijitambulisha kwa majina ya Keraka Keraka, alithibitisha dada yake Lucia kufariki dunia kwa kulipuliwa kwa mafuta ya petroli. Tukio hilo limetokea na naomba serikali ichukue hatua kali juu ya mtuhumiwa, isifumbie macho licha ya kwamba mtuhumiwa ametokomea kusikojulikana, lakini serikali ina mikondo mirefu. Naomba apatikane ili sheria ichukue mkondo wake, alisema kaka huyo. Aliongeza kuwa katika vijiji vingi wilayani kwao kuna vitendo vya kikatili vimekithiri, hivyo sheria ichukue mkondo wake, kwani ni kawaida watu kukamatwa wakiwa wametenda makosa na baadaye kuwaona mitaani wakitamba. Mwanakijiji mwingine aliyezungumza kwa sharti la jina lake kutotajwa alisema kijijini hapo hakuna usalama na vituo vingi vya polisi wilayani humo wamewekeza nguvu zao kulinda migodi ya dhahabu badala ya raia, na akamwomba waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kutembelea wilaya hiyo ya Tarime ili kusikiliza kero zao. Mwandishi wa stori hii ni Nelson Bonzo, mimi ni Salma Hamim, Global TV. Hadi wakati mwingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.